Naomba kwanza umsikilize Donald Trump akiulizwa swali na mwandishi wa habari kwamba anaonaje Uingereza kufanya biashara na China. Trump akajibu ni hatari sana Uingereza kufanya biashara na China. Pia ni hatari Canada kujihusisha na China. Naomba kwanza umsikilize hilo jibu alafu.
Mr. President, what do you think about the UK getting into business with China? Keir Starmer was in Beijing.
Well, it's very dangerous for them to do that, and it's even more dangerous, I think, for Canada to get into business with China. Canada's not doing well. They're doing very poorly, and you can't look at China as the answer. I know China very well. I know President Xi's a friend of mine. I know him very well, but that's a big hurdle to go over when you get Canada. The first thing they're going to do is say you're not allowed to play ice hockey anymore. That's not good. Canada's not going to like that.
Ndugu zangu, hapa tulipofika sasa hivi ndio ile stage ya kila mmoja apambane na hali yake kwa upande wa magharibi. Lakini nikisema upande wa magharibi namaanisha Marekani, Canada, Ulaya yote, Japan na Korea ya Kusini pamoja na New Zealand, Australia. Kwa sababu hao wote niliokutajia katika maisha yao yote hao walikuwa hawawezi kufanya jambo lolote bila kupewa kibali na Marekani. Wote hao, Ulaya yote, Canada, Korea Kusini, Japan, Australia na New Zealand, hao wote walikuwa ni chawa wa Marekani. Usisahau na Afrika pia. Utafanya nini bila kupewa kibali na Marekani? AKA World Order, utaratibu wa kidunia ambao Marekani aliuframe baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Yaani kwa msamiati mfupi neno linalotumikaga ni Western World Order. Sasa imeshakufa. Yaani hatuhitaji discussion kubwa kwamba eti World Order bado ipo. Ipo kivipi? Wakati hao walio asisi hiyo World Order wenyewe hawaelewani. Wenyewe wanarushiana maneno makali kwamba coercive foreign policy. Wanatumika, yani iko misamiati inatumika huko ni mikali kwamba hawaelewani tena. Kwa nini hawaelewani? Dunia imeshakuwa na mafahali wengi. Yaani hebu tutumie lugha nyepesi kuelimishana kinachoendelea duniani. Hii sio ile dunia ya Washington amesema wewe. Keir Starmer ametoka nyumbani kwake ameenda China. Ilikuwa ni zaidi ya miaka 9 ngapi? Nyewe mna, kwa sababu ni big story kwamba kuna kipindi kirefu sana kimepita kwa kiongozi mkubwa wa Uingereza kwenda China. Na hii safari ya Keir Starmer sio ilikuwa safari tu ya kwenda kutalii. Keir Starmer alikuwa na wafanyabiashara mabepari 50. Ndio, mabepari 50 wameenda kutafuta soko la bidhaa zao. Wameenda kutafuta ushirikiano wa kibiashara na China. Pia wameelewana visa free ya watu wa Uingereza kwenda China. Ndugu zangu mnaonifuatilia, niliwaambia ukubwa ni chakula. Ukubwa sio military power tu wewe. Ukubwa ni chakula. What do you have? Una nini Marekani? Marekani atakwambia nina soko langu la kizombi. Okay. Soko lako la kizombi tunalitaka kweli. Lakini soko lako unalifanya, you are weaponizing your market. Na nimefurahia Kaja Kallas, kile kikao cha wale jamaa wa Ulaya wamesema tunatakiwa tutengeneze soko letu na tuliweaponize soko letu, tulitumia soko letu kama silaha. Wamepata wapi hiyo sentence kwamba we need to create our market and weaponize our market? Trump. Ukigombana na Trump kidogo, tariff. Mkipishana kauli na Trump kidogo, tariff. Ameshamwambia Canada usiende China, nitakuwekea tariff ya 100%. Maanake nini? Mnaelewana vizuri na Trump, mnafanya biashara, lakini kama humfati Trump anavyotaka yeye, kitu ambacho kiko nje ya makubaliano ya kibiashara mlioingia, anaongeza tariff kwenye bidhaa zako unazopeleka kwake, anakuharibia. Soko la Marekani la kizombi kweli, watu wanalitaka, ni tamu. Na walionifundisha ni Wahindi kwamba Panadol ndani ya India inauzwa senti rupi. Senti rupi. Hiyo Panadol ikipelekwa Marekani inauzwa $5. The best Panadol nimeokota kwa Wahindi. So soko la Marekani ni attractive kweli, lakini it's a market which has been weaponized by the current president of USA, Trump. Mkipishana kauli, tariff. Watu wanatafuta sehemu ambayo hayo mambo ya kijinga hayapo. Watu wanatafuta sehemu ambayo muhusika hakuingilia hata masuala ya domestic, eti haki za kibinadamu. Yaani unataka kunifundisha mimi kwamba siwapendi raia wangu kama wewe unavyowapenda? Is that really? Hicho ndicho Marekani anataka kufundisha watu.
Usisahau hawa watu miaka kadhaa nyuma Uingereza na Marekani walikuwa wanamwambia Xi Jinping masuala ya haki za binadamu, sijui Hong Kong. China kuna hilo jimbo la Hong Kong kama hajalitawala vizuri, kwa alikuwa anatumia nguvu kubwa sana. Sasa hao watu wa Hong Kong ndio wanapenda kwenda kushtaki ushogani. Ndugu zangu, world order is done. Na ni lazima tujue world order imefika mwisho ili na sisi tuangalie tunajiadjust vipi. Kwa Tanzania, hawa viongozi wetu hawafanyagi maamuzi kama wanavyotaka wao. Hichi kitu lazima tujue. Kuna kitu kinaitwa world order. Kama alivyotuambia rais wetu, unaenda kuomba mikopo, they want to know you everything in and out. What is that? Si udhalilishaji huo? Ile sentensi ya rais, yani ameamua kutupa wazi wazi. Kumbuka kipindi cha Magufuli naye alikuwa anapata shida sana mikopo. For how long? Hapo Tanzania nataka niwape siri. All bank system operating in Tanzania, they are not in Tanzania to help Tanzanians. Mfumo wa kifedha wa Tanzania haupo kuwasaidia Watanzania. Huwezi elewa wewe. Lazima uwe na elimu kubwa sana ya dunia inavyoendeshwa. Hivi mikopo mnavyopewa pewaga, mnafilisiwa, mnachukuliwa ardhi yenu au nyumba zenu. We need to create our bank. Na the only department which can create the best bank, the benki ya kuwasaidia Watanzania kujikwamua umaskini ni JKT. The moment tumesainiwa ardhi, mbona benki tunaanzisha? Watanzania, dunia inakwenda kasi na lazima tujue kasi yenyewe. Kasi yenyewe, kila mtu apambane na hali yake. America has collapsed already. Kama ile military capability ya Marekani ndio inakupa kiburi kwamba still America is running the world, wafate wanauchumi wa Marekani wakwambia, are they still running the world as they used to be in 90s and 80s? Tafuta wana uchumi wa Marekani wakupe ukweli. Sisi tukiwaambia mnakuja kwenye WhatsApp, umepata wapi hizo habari? Subiri BBC kuambia ukweli kwamba China run the show. Kuna siku BBC itakwambia center of everything now is China and Russia. Wao ni wajinga kukwambia hivyo? Bado wataendelea kukubaka akili kwamba the center of the world is London and Washington. The big lesson here, dunia imeshahama, dunia iko kwenye kila mtu apambane na hali yake, kila mtu atumie alichonacho kwa faida yake. Zile enzi mtu yuko New York ana control ardhi yako kwa mfumo na utaratibu aliouandika is done. It's time to write the constitution which we gonna take control of our resources. The officials of government know what I'm talking about. Unajua mimi naongeaga vitu ambavyo wenye big brain ndio wanaweza wakameng'enya. Lakini wewe hao wenye akili za IShowSpeed hawezi kunielewa. Kuna kitu kinaitwa world order kimesha kufa. Watanzania, ni muda tujiandae kujirekebisha, kurekebisha kanuni na taratibu za nchi yetu kwa faida ya Watanzania. Kwenye world order context ya magharibi, hii nchi tunajua sio yetu. Unalima, unavuna, ukienda kuuza unakuangalia juu na chini. Sasa ni muda wa kulima kuvuna, soko liko wazi. Hata Waafrika Kusini wanaidai ardhi yao sasa hivi, wakijua kwamba wakilima maepo yao wanaweza kupeleka Brazil, wanaweza kupeleka India, hawahitaji American market. Lakini kabla Black South Africa akilima atauza wapi? Lakini mzungu wa South Africa akivuna atapeleka Marekani, anapeleka Ulaya kwa ndugu zake. Hizo enzi zinakwenda kuisha. Lakini kama tutabaki na akili za kizombi, hawa mabwana bado watutawala. World order structured by America is collapsed already. Kila mtu anapambana na hali yake. Watanzania tunahitaji katiba ya kumiliki rasilimali zetu, tuzivune, tuziuze kwa faida yetu. So far tunajua wazi rasilimali zetu kuna kikundi cha watu kinamiliki. Ukitaka kuamini, angalia hii video ya Msukuma na huyu bepari ambaye anaambiwa toa hati za ardhi, toa vibali, anakuambia nikupe kibali we nani? Kumbuka hii ni ardhi ya watu wa Geita, lakini mmiliki wa hii ardhi ya watu wa Geita sijui yuko wapi. Anatoa kibali cha ardhi ya Wanageita pasipo kushirikiana na Wanageita. Mfano kama huu tu unatosha kukupa jibu kwamba hatuitawali ardhi yetu, bali there is a bunch of people control our land. Mtu anatoka alikotoka, anaelewana sijui na nani, anapewa kipande cha ardhi, anafanya anachokitaka.
Dharau, kwa nini ukatai kuongea? Hii ni serikali, tumekuja kusikiliza.
Sina cha kukuongea.
Huna cha kuongea.
Eh.
Kwa nini? Kwa nini?
Huyu ndo mwekezaji hataki kuongea na serikali. Kwa nini hutaki kuongea na serikali yako unayofanya?
Wewe nenda kakiulize chama kilichoniweka hapa.
Mimi nakuuliza wewe ndiye kukuta hapa. Kwa nini?
Sasa wewe hujaniweka hapa.
Umewekwa na nani? Ili ni eneo la nani? Eneo la nani? Mimi nataka mtufate naye kamera, mimi nione mwisho. Ili ni eneo la nani? Njoni mchukue vizuri.
Rashidi.
Hii ni halmashauri. Tuachane na chama, tumekukuta sisi ndo serikali ya hii halmashauri.
Ongea tu Rashidi. Hili eneo ni la chama. Unasema umepewa wewe. Sio ongea tu
Kwa nini usiongee na sisi? Ni mbwa au nini?
Niongee nini?
Asiongee, yani kwamba uzungumze.
Wewe unachotaka niongee nini?
Tuambie.
Sasa.
We Teo.
Kwamba kama taratibu za kuchukua
Teo yuko wapi?
Wewe watu wa chama wajui.
Njoo. Sisi chama tutaenda.
Watu wa chama.
Angeanza.
Sisi tunazungumza na wewe.
Sasa mimi niongee nini?
Sisi tunazungumza.
Kwani mimi ni mwenye mali? Niongee nini?
Nauliza wewe si ndo uko hapa? Umeingia kwenye eneo letu, umevunja
Hivi wewe mimi nimefunga na wewe mkataba. Mimi nimefunga na wewe mkataba.
Hivi maana ya mwekezaji ni nini?
Unao mkataba?
Nikuonyeshe mkataba wa nini?
Sawa.
Sasa.
Kwa hiyo hutaki kuongea na halmashauri.
Wewe nikuonyeshe mkataba mimi wa nini?
Unaongea. Naona? Blaza, sikiliza.
Tuonyeshe mkataba tuone.
Sikiliza.
Sasa ukitaka mkataba sinaenda mahakamani.
Wala hatuendi mahakamani.
Hii ni kamati.
Wala na wewe hutajenga hapa.
Na sina mimi cha kuweza kuelezea hapa.
Na hutajenga.
Rashidi.
Sawa.
Teo,
Kwani kuna shida gani?
Hii ni kamati ya halmashauri.
Teo yuko wapi? Ipo hapa. Njoo.
Tumekuja kwako.
Mpigie simu OCD pale. Huyo OCS wenu. Tuwe naye kwenye kikao. Hapa pasimame mpaka kitoke kibali. Mimi ni mwana CCM. Mimi nimeingia serikalini humu kutoka CCM. Nataka nione hiyo jeuri yake. Yaani sisi tunakuja tunaonekana kama mambwa. Siongei na nyie.
Mimi ni mwekezaji.
Ndugu zangu, huyu ni mwekezaji ambaye kila mtu hataki.
Wakikataa kuwekeza naacha.
Mwekezaji wako sasa tujue.
Kwani una shida gani? Una mali Kwa nini umebomoa ofisi za serikali?
Sina sababu za kuongea na ninyi. Hapa sio eneo la serikali, hii ni la chama.
Nani aliyebomoa hizi ofisi?
Kabomoa ofisi za
Sasa simuende sasa
Nani aliyebomoa hizi ofisi?
Kabomoa nani hizi
mkaulize.
Sawa.
ofisi Rashidi?
Kwani wewe hujui wilaya ipo? Haujui wilaya?
Hizi ofisi nani akabomoa?
Wilaya ni nani?
Haujui tawi ya wapi?
Wilaya ni nani kwenye halmashauri?
Tunasemea hizi ofisi.
Wilaya ni nani? Kwani sisi ni Chadema?
Mimi sina cha kuelezea kuhusu chama.
Huyu ndo mwekezaji, jeuri yake iko wilayani.
Yani bwana basi mwekezaji Rashidi, Rashidi tunasema hivi, aliyebomoa hizi nyumba za serikali hizi hapa mbele ni nani?
Sawa. Sawa. Ni nani?
Mimi sina majibu ya kueleza kwenye chama.
Blaza, sikiliza, unafanya vibaya.
Kwa hiyo chama kilikuja kubomoa matofali nyumba.
Sijui unanielewa?
Popote. Mimi nakwambia kama jeuri ya hela inakupa hivyo.
Eh? Chama kilikuja kubomoa hizi
Hapana.
Watu wote tuna hela, acha
nyumba.
Mimi kuwekeza hapa, usiniambie dharau,
hizo dharau. Acha hizo dharau. Blaza.
Rashidi, Rashidi.
usiniambie dharau, wewe ni mdogo sana, usiniambie dharau.
Acha basi.
Wewe, wewe, Adabu.
Acha Rashidi. Acha basi wewe.
Mama, wewe usiniambie kitu wewe,
Babu wewe. Wewe blaza, pisha watu wengine.
Acha basi kugombana.
usiniambie kitu wewe. Wewe sio Mungu wa wilaya wewe. Wewe ni Mungu wa wilaya wewe. Pumbavu zako. Usiende kwako kwenye maeneo yako huko. Unaingilia maeneo ambayo sio yako kabisa.
Acha.
Ala. Nakuja kutaka kupiga wewe ni ume.
Hamna, mwache mzee.
Mbona sijaona ile kofi? Ile kofi kama haijaonekana hivyo. Mimi muuni.
To end this, we need a new constitution drafted by Tanzania themselves to benefit Tanzania. Tanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.